Bunge limeanza mkutano wake kwa ajili ya kuendelea na mijadala mbalimbali ikiwemo miswada ya sheria, lakini imeibuka hoja ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu ambao hawajapata mikopo hiyo, na mbunge wa jimbo la Biharamulo Ezra Chiwelesa amesimama na kuliomba bunge liahirishe shughuli zake ili kuweza kujadili mustakabali wa wanafunzi ambao wamekosa mikopo ile hali muda wa masomo na mwaka wa masomo umeanza.
Ni juzi tu tulimuona waziri wa elimu katika vyombo vya habari akisema kwamba aliunda tume maalum ya kuchunguza bodi ya mikopo, lakini waziri akawa analalamika kwamba ile tume aliyoiunda imeshindwa kupata ushirikiano. Kwa hiyo maana yake bodi na serikali haviko pamoja, ndio maana waziri ameunda tume lakini tume haijaweza kutoa ushirikiano kwa serikali. Kwa hiyo lile jambo likanishtua kidogo. Lakini weekend yote hii baada ya majina kutoka na wanafunzi kuanza kudahiliwa na wengine kuripoti, mimi nimepokea simu nyingi sana kutoka jimboni kwangu. Wazazi wengi, wanafunzi wamekosa mikopo, wote wanakimbia kwa mbunge. Sasa solution hata mimi nikaa naona nikirudi kwa waziri, waziri yule ambaye nimemwona kwa vyombo vya habari analalamikia tume, sidhani kama ningeweza kupata jibu la haraka. Ndio maana nikasema bunge ndicho chombo cha wananchi, nilete hoja katika bunge ili bunge liweze kujadili, hatimaye tupate majibu na tutoke na maazimio ya bunge ili tuweze kuielekeza serikali nini ifanye ili kuweza kuwakwamua watoto hawa ambao wamekwama katika maeneo hayo. Nikirifaa ukurasa wa 49 wa hotuba ya waziri aliyotoa bungeni, tumeona alikuwa anasema kwamba katika mwaka huu uliopita wa fedha tulitoa mikopo ya takriban bilioni 569. Tukaona ni jambo zuri, na katika mwaka huu wa fedha ambao tunaendelea nao 23 22 23 tulikuwa tunategemea kwamba pesa ilikuwa inaongezeka. Lakini alikuja pia na bilioni 200 kutoka NMB ambazo zingeenda kukopesha wafanyakazi na watu wengine ambao wanao uwezo wa kukopesheka kutokea huko mpaka na watu wa diploma waweze kupata huo mkopo. Lakini jambo la kushangaza, niko na fomu hapa Mheshimiwa Spika. Fomu moja nayo hapa ya mtoto wa mkulima ambaye ameandika mama ni fama, baba ni fama. Mtoto huyu ni miongoni mwa watoto reference katika taifa hili ambaye amepata division 1 ya 0.7 O level Msalato sekondari ya serikali akiwa na A7, mtoto wa kike. Lakini form 5 na form 6 akabaki Msalato pale pale. Mtoto huyu wa kike kapata division 1 ya 0.7 tena akiwa Msalato hapo shule ya serikali. Lakini mtoto huyu amechaguliwa kwenda kusomea udaktari chuo cha KCMC. Ajabu ni kwamba alichokipata anapewa ile pesa ya kujikimu, lakini hajapewa ada. Ada ni 5.6 milioni, Mheshimiwa Spika. Mtoto wa mkulima ambaye amesoma Msalato miaka yote 6 anapata wapi ada hii ya 4.6 ili aweze akasomea udaktari? Maana yake tunachokiona ni nini? Hata watoto wadogo ambao wako pale waliomuona kama role model wao aliyepata 1.7 watakata tamaa ya kusoma, maana ndoto zao zinakatizwa kwa sababu hawana uwezo. Na kigezo ambacho nashindwa kuelewa kipindi wanachambua, maana katika masharti haya yaliyowekwa humu kwenye loan board hapa kipo kigezo ambacho baada ya viongozi wa serikali ya kijiji kusainia mtu huyu fomu, tumeambiwa kwamba endapo watakuwa wametaja taarifa za uongo watatoza faini ya shilingi milioni 1.5 au kifungo miezi 6 jela au vyote pamoja. Sasa tunajiuliza, kama watu wanasaini fomu zinapita kwa viongozi na sheria imeweka, sijasikia kama kuna kiongozi wa kijiji hata mmoja ambaye amepelekwa mahakamani kwamba alijaza fomu za uongo na akashtakiwa. That means taarifa za watoto hawa ni sahihi, lakini watoto hawa wananyimwa mkopo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ningeomba niende kwenye maazimio kwa sababu tumesikia mengi hapa, lakini nilikuwa na maazimio matatu Mheshimiwa Spika ambayo nataka kuwasilisha kwako. Cha kwanza, kwa sababu tayari vyuo vimeshafunguliwa na watoto hawa wako majumbani wanahangaika, hawakupenda wawe nyumbani leo ni kwa sababu wamekosa mikopo. Tunaomba serikali itoe tamko hapa la kuruhusu watoto hawa warudi vyuoni wakaungane na wenzao kipindi inatafuta solution, ili wasichelewe masomo kwa makosa ambayo sio ya kwao. Kwa hiyo ningeomba tupishe kama azimio ili wanafunzi hao wale ambao wana vigezo na wanajulikana, kwa sababu wana vigezo, vigezo vinajulikana, lakini hawako vyuoni kwa sababu pesa haijapatikana. Kwa hiyo serikali itoe tamko kama bunge tuadhimie, ili sasa watoto hawa warudi shuleni wakaungane na wenzao kipindi inatafuta solution.
Lakini pia azimio la pili,
Kabla hujaenda kwenye azimio la pili, kwenye hilo la kwanza, ili bunge lijue linahojiwa nini. Kama umeliandika hebu lisome, maana umeenda na maelezo mengine ya ziada. Kwa hiyo hatutajua tunaazimia kwenye kitu gani. Kama unayo sentensi ya kuisema 1 2 3, ili bunge linapohojiwa basi lijue linahojiwa nini. Kama unalo lisome, kama huna basi itabidi uandike kwa hapa.
Azimio la kwanza, kwa kuwa vyuo vimeshafunguliwa na baadhi ya watoto wameripoti vyuoni na wanafunzi hao wanavyo vigezo lakini wamekosa mikopo, waruhusiwe kuripoti vyuoni, huku serikali kwa kushirikiana na bodi ya mikopo wakitafuta fedha za haraka ili kukidhi uhitaji wa watoto hao.
Endelea.
Azimio la kwanza hilo.
Endelea na la pili.
Azimio la pili, kwa kuwa inaonekana shida kubwa hapa ni pesa, serikali ilete budget review hapa ili tuweze kujadili na hatimaye watoto hao ambao wamekosa fedha tuweze kupitisha kama bunge ili fedha hiyo ipatikane kwa ajili ya kufanya nyongeza ya bajeti. Sasa sijui
Endelea tu, mimi nakusikiliza.
Azimio la tatu, kwa kuwa kutokana na michango ya wabunge na hali iliyoko huko nje, malalamiko mengi yanailenga bodi na tumeshindwa kupata majibu kwa muda mrefu, iundwe tume maalum ya kibunge ambacho hiki ndicho chombo cha uwakilishi wa wananchi, ikapitie maoni ya wabunge wote ambao wameyapitisha hapa, wametaja hapa, lakini pia iende bodi ikachunguze nini kinaendelea huko, kwa sababu inaonekana serikali imeshindwa kuichunguza bodi, na hatimaye irudishe majibu ndani ya bunge ili tuweze kufanya maamuzi kwa niaba ya wananchi. Mapendekezo ni matatu hayo, Mheshimiwa Spika.
Sawa, la kwanza na la tatu nimeyapata vizuri. Hebu rejea la pili.
La pili, kwa kuwa inaonekana shida kubwa ni bajeti, fedha ndio imefanya watoto wengi wasipate mikopo, serikali ilete budget review ili kama bunge tupitie na kutoa mapendekezo, hatimaye tuweze kuapprove nyongeza ya bajeti kwa ajili ya loan board ili waweze kukopesha watoto wengi hawa ambao wamebaki huko bila pesa.
Waheshimiwa wabunge, hilo ni la tatu, ulisema yako matatu?
Matatu tu.
Haya, hitimisha.
Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja sasa kwamba bunge likubali maazimio haya kwa ajili ya kuyapitisha. Naomba kutoa hoja.